Musyoki. Mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Rais Dr. John Magufuli amesema mjadala wa makubaliano ya kiuchumi uliofanywa na viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki umekuwa mgumu, lakini wamefikia njia za kupata suluhu. Akizungumza baada ya mjadala huo, Rais Dr. Magufuli amesema viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wamejipa miezi mitatu ya kuendelea na mjadala na wanatarajia kukutana mwezi Januari mwakani ili kutoa uamuzi wa pamoja wa kuridhia ama kutoridhia kusaini mkataba wa ushirikiano wa kiuchumi na kibiashara baina ya Umoja wa Ulaya na Jumuiya ya Afrika Mashariki EPA. Mwandishi wetu Hania Jumbe na ripoti kamili.
Baada ya takribani saa 6 za majadiliano kuhusu masuala ya Sudani Kusini, ripoti ya mgogoro wa Burundi na ripoti ya baraza la mawaziri kuhusu makubaliano ya mkataba wa kiuchumi baina ya Umoja wa Ulaya na nchi za Afrika Mashariki EPA jijini Dar es Salaam, hatimaye viongozi hawa wa EAC wanakutana na hadhara hii kueleza kile walichojadiliana. Mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Rais John Magufuli amezungumzia mgogoro wa Sudani Kusini na kuzitaka pande zinazopingana kuweka silaha chini.
Kwa niaba ya jumuiya napenda kutumia fursa hii kuwaomba viongozi na wananchi wa Sudani Kusini kwa ujumla kuweka maslahi ya taifa lao mbele ili kumaliza mgogoro nchini humo. Jambo hili ni muhimu sana kwa sababu amani na usalama ukiimarika katika nchi hiyo utaleta manufaa kwa wananchi wa nchi hiyo na kwenye eneo zima la Afrika Mashariki.
Katika majadiliano ya ndani, msuluhishi wa mgogoro wa Burundi Rais mstaafu Benjamin Mkapa amewasilisha taarifa kuhusu mgogoro huo wa Burundi ambayo ina mapendekezo kadhaa yatakayosaidia kumaliza mgogoro huo.
Taarifa ya mpatanishi Mheshimiwa Mkapa ameweza kuiwasilisha leo na ametoa mapendekezo mengi ambayo yatatusaidia katika kuleta upatanisho kule Burundi. Kupitia yeye tumeanza kuona mwanga wa amani na utulivu kurejea tena nchini Burundi.
Suala lililochukua muda mrefu katika majadiliano ya viongozi hawa wakuu wa EAC lilikuwa suala la EPA ambalo Rais Magufuli amesema kutokana na umuhimu wake litatolewa maamuzi mwezi Januari mwakani.
Baada ya mazungumzo yetu tuliyofanya kwa njia ya urafiki na uwazi mkubwa, tumeweza kupata njia ya kushughulikia swala la EPA. Katika mambo tuliyokubaliana ni pamoja na kuiagiza Secretariat kuandaa utaratibu au mechanism ambayo utasimamia masuala ya uhusiano yanayohusu hili swala la EPA, kwamba tumejipa angalau muda wa miezi mitatu tuendelee kujadiliana tena ili kusudi tukiafiki na kupata majibu ya baadhi ya maswali haya na yale mengine tuweze kukubaliana kwa ajili ya kusaini. Na hivyo tumepanga kwenye mwezi Januari mwaka kesho tuweze kukutana tena kwa ajili ya kufikia uamuzi kamili.
Nchi za Rwanda na Kenya tayari zimekwisha saini makubaliano ya EPA. Baadhi ya viongozi walioshiriki mkutano huu wakapata fursa ya kuzungumza.
Ulijaribu kutuambia ya kwamba hii kazi ni ngumu sana. Nikakueleza Mheshimiwa Rais ya kwamba kuna msemo unaosema mwiba wa kujidunga hauambiwi pole. Na kwa sababu sisi ndio tuliotafuta kazi hii ngumu, lazima tufanye.
Yaweke sawa ili tuingie tukiwa sote Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja.
Mkutano huu wa dharura pia umeshuhudia kuapishwa kwa naibu katibu mkuu mpya wa EAC Christopher Bazivamo.
I, Christopher Bazivamo, do solemnly swear that I will not directly or indirectly communicate or reveal.
Ghania Jumbe, TBC, Dar es Salaam.